A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ba'd. Ndugu yangu, karibu tena katika mwendelezo wa darasa zetu huru kabisa katika chaneli yako hii pendwa na huru. Chaneli hii ndugu yangu ni chaneli inayokufundisha majambo kadha wa kadha, yale kila kinachotoka katika chaneli hii basi kitu hicho kinakuwa wallahi Allahu a'lam, kinakuwa ni kitu ambacho cha faida. Leo tutasoma somo linalosema tumia kitabu au maajabu ya kitabu cha kijani katika kujinasulia manufaa au kukuletea manufaa. Ndugu yangu, kitabu cha kijani ni kitabu katika vitabu. Kitabu hiki sio cha Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Hivi ni vitabu ambavyo ndani yake vimekusanywa majambo mbalimbali. Ushawahi kusoma kitabu lakini katika kitabu hicho ukakusua au ukakunjua ndani yake ukakuta peji za kijani? Kuna vingine vina peji nyekundu, kuna vingine vinakuwa na peji nyeusi. Hizi ni rangi, lakini hazikuwekwa wekwa tu. Na ndio maana Allah katika upande wa rangi alikuwa na makusudio ni makubwa sana, kila kala akaiweka. Naam, kila kala ina maana yake. Na ndio maana ukienda katika watu wa batili, ukifika utakuta rangi nyekundu, nyeusi, nyeupe. Hizi rangi, kila rangi ina tafsiri yake, kila rangi ina maana yake, kila rangi ina staili yake. Hii ni rangi ya kijani. Hii rangi ina maana yake. Hii ni rangi ya zambarau, ina maana yake. Kwa hiyo kila kitu kina maana yake. Allah hakuweka mambo tu waziwazi. Kila kitu ambacho kimewekwa basi kina maana yake. Ila sasa kwa kuwa wengi hawataki kuuliza, wengi wanakurupuka, kwa maana unamkuta mtu yeye anajipeleka tu, hataki kuuliza kwamba imekuwaje, mbona hii barabara imewekwa hapa, kwa nini isiwekwe hapa? Kwa nini nyumba hii imejengwa kwa mfumo huu, kwa nini isiwekwe kwa mfumo huu? Huyo mjengaji ana maana yake kwamba ikae hivi, ikae hivi, chumba hiki kikae hapa, yani hivyo. Kila kilichowekwa kimeundwa katika hali ya hivyo. Kwa hivyo ndugu yangu, maajabu ya kitabu cha kijani. Ndugu yangu, kila uchao katika siku jitahidi sana uwe msomaji wa vitabu. Jitahidi sana kukusua kurasa, usikae mbumbumbu. Wengi hawataki kusoma, wengi hawataki kukunjua kurasa, wengi wanaishi kwa mazoea, lakini na kuishi kwa maneno ya kusikia. Hawaishi kwa ufahamu na kwa kupekua. Sisi Waislamu au sisi wanadamu, sio Waislamu tu, wanadamu, basi mwanadamu atakiwa aishi kwa tafiti. Hata wenzetu walifanikiwa kufika mbali sana. Kila siku walikuwa wanafungua kurasa, kila siku walikuwa wanaingia katika kupata vitu vipya ambavyo hawakuwa ni wenye kuvifahamu hapo kabla. Wapo watu wameenda sehemu ambazo sehemu hizo kwa kawaida haipaswi kwenda kama mwanadamu. Ima ukienda sehemu hizo utapata madhara, kwa sababu wewe una upeo na mwisho wako wa kufika. Lakini watu wamefika kutokana na kupekua. Kwa nini haifikiki? Kwa nini mahala fulani hapaendeki? Anaangalia, sababu ya kutokuendeka ni hii, sababu ya kutoenda ni hii. Watu wakafanya upekuzi, lakini wakasoma, kwa sababu majambo yamejificha katika kusoma. Ndugu zangu, katika vitabu hivi, katika hivi vitabu kuna siri sana. Usione kitabu tu kimewekwa halafu ukasema huyu kwa nini ameunda kitabu afu akakiweka pembeni. Hivi vitabu vina siri, kila siku ukifunua. Na katika kusoma wapo watu ambao wanasoma lakini hawana faida, wanakuwa hawana utofauti na watu ambao hawasomi. Watu hawa wanakuwa hawana utofauti na watu ambao ni mambumbumbu, yaani hawana utofauti kabisa. Na ndio maana unaambiwa mpumbavu na mjinga ni vitu viwili tofauti. Mjinga ni mtu ambaye hajui kitu, lakini akiweza kukijua hicho kitu basi anafutika kwenye ujinga, anaingia kwenye uwerevu. Lakini kuna mpumbavu. Sasa mtu ambaye ni msomi anaweza akawa ni mpumbavu na mjinga akabaki mkuwa mwelevu. Ijapo msomi ni kwamba msomi yeye amesoma, maana yake kwenye Ujinga hayupo, lakini msomi anaweza akawa ni mpumbavu. Bahati mbaya katika watu wengi ni wapumbavu. Allahu akbar. Nazungumza hili, wengi ni wapuuzi, ni wapumbavu. Unamkuta mtu ni msomi, lakini kile alichokisoma hakimpi faida. Ni wangapi? Mtu amesoma, mtu ni profesa, mtu ana PhD sijui mnaita, mtu ana kila kitu amesomea, lakini ni mjinga, subhanallah, kwa sababu elimu yake haipatii manufaa. Umesoma nini sasa? Ulikuwa una maana gani katika kusoma? Sasa vitabu vipo, vitabu katika kurasa kuna majambo. Unapokuwa unasoma wewe, msomaji bora ni huyu. Usiku na siku imeingia, akafungua ukurasa akausoma. Haendelei tu kusoma kama gazeti, na wengi katika mashehe wana hiyo tabia. Anasoma msahafu, akiingia kwenye msahafu anasoma kurasa, anasoma, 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 afu anafunika. Amesoma sura nzima mpaka kaimaliza, lakini hajapata faida kupitia kile alichokisoma. Sasa usomaji mzuri ni unasoma alafu kisha unakuwa unajua kilichoandikwa katika peji, kisha kiache kifanyie kazi. Funika, kesho kije kuja baada ya faida uliyopata jana kwa ukurasa uliousoma, basi maana yake unakuja unafungua ukurasa mwingine. Ukishafungua ukurasa mwingine utapata kitu kingine. Hiko ndio kusoma. Unajiwekea baada ya mwaka, wewe utakuwa ni umetoka katika ujinga na upumbavu. Sasa ndugu zangu, katika vitabu kuna kitabu cha kijani, ambacho kitabu cha kijani peji zake ni za kijani. Rangi ya kijani ni rangi ambayo ni rangi miongoni mwa rangi za nzuri, ni miongoni mwa rangi za bustani, na ni miongoni mwa rangi za furaha na za starehe. Manufaa ya kitabu cha kijani, wallahi manufaa yake ni mazuri kuliko kitabu chekundu wala kitabu cheusi. Sizungumzii cheupe kwa sababu weupe ni nuru, nacho kina siri zake ni kubwa na ni nzuri, kwa sababu rangi tajiri ni rangi nyeupe. Leo mtu unamkuta kwamba analalamika, anakuambia mimi nyota yangu ni nyeusi. Unatakaje iwe nyekundu? Hapana. Unataka iwe nyeusi? Hapana. Ya kijani? Hapana. Kwambia nataka nyota yangu ing'are. Sasa kung'ara kunawakilisha nini? Weupe unawakilisha nini? Unawasilisha nini? Weupe unawakilisha nuru, ndugu yangu. Weupe nuru. Hivyo kijani ndio ninayemzungumzia huyu. Kijani ana siri. Kijani, ukikuta rangi ya kijani, maana yake utakuta wewe unaingia katika mafanikio, na hayo mafanikio ni mafanikio ambayo automatically yanatoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na ndio maana watu wa batili wabaya na mashetani rangi zao haziwagi za kijani. Ikiwa rangi ni ya kijani, basi utakuta rangi hiyo ina mushkeli. Rangi ikiwa ya kijani, yani rangi ikiwa ya nyekundu au wekundu umeingia na umechanganyikana ndani yake na ukijani, basi kunakuwa na mushkeli. Ima kuna kitu kinaazimwa kutoka katika rangi ya kijani ili kije kitie nguvu katika huu weusi au wekundu. Sitaki kuendelea katika mambo hayo ya ufukunyuku, na ndani yake kuna siri nzito, ila tu wosia wangu na tanbihi yangu kwako ni soma vitabu, usiwe mjinga. Siku imeingia, usiku umeingia, asubuhi imeingia, mpaka jioni imeingia, wewe uko mbumbumbu tu. Yani wiki imeingia, wiki nzima huna ukurasa wowote. Umejifunza nini katika majambo? Umejifunza nini katika siri? Umejifunza nini katika ulimwengu, katika dunia, katika maisha? Huna. Umejifunza tu kuangalia muziki, kuangalia mipira na mambo mengine ambayo hata hayana faida na wewe. Kwa nini usijifunze mambo ambayo yana faida na wewe, ndugu yangu? Kila siku sasa ndio unalalamika mambo mabaya, maisha hayaendi. Kuna majambo yapo tena unayo, pengine yako chini ya mguu wako, unafanya kuyakanyagia hivi, ila hujui kwamba ni faida kwako. Kuna mengine yako pembezoni mwako, hujui kwamba ni faida kwako, kwa sababu umeshajiweka katika maisha ambayo ni ya mazoea. Achana na mazoea, badilika ndugu yangu. Ipo sayansi katika Uislamu, katika Qur'an.